Habari Tanzania. Kwa majina naitwa Zulfa Hamisi, ni mshiriki namba 17 wa Miss Ilala 2021 2022. Usikose kutazama channel yetu ya Bonta Media.
Mtazamaji, nadhani leo itakuwa ni siku nzuri kabisa kwako na kwetu pia, kwa sababu hapa mbele yenu tupo na mwanadada mrembo Miss ambaye amekuwa kwenye mashindano ya Miss Ilala 2021. Tutakuwa na maswali naye mengi ambayo labda wewe ulikuwa unajiuliza, leo unaweza kupata majibu yake. Moja kwa moja nadhani tutaenda kupiga naye story ili upate kufahamu zaidi. Lakini nikukumbusha hapo chini unaweza kusubscribe, vile vile ukashare na ukaweka comment yako kwa kile ambacho tunaenda kukizungumza hapa. Mambo vipi?
Poa, habari yako?
Kwa wale ambao wanakufuatilia muda huu wanapenda kukufahamu, labda unaitwa nani?
Naitwa Zulfa Hamisi.
Zulfa Hamisi, nadhani amesha kujua, anataka kujua zaidi sasa historia yako kwa ufupi, jinsi ambapo hadi ukaingia kwenye mambo ya umisi na mambo ya mitindo ilikuwaje kwaje labda?
Kwanza kabisa naweza nikasema historia yangu fupi ya umodo au misi. Naweza nikasema toka niko mdogo nilikuwa napenda sana masuala ya umisi. Pia nilikuwa nataka nizitimize ndoto zangu za umisi. Kupitia urembo kufikia hapa, niliingia katika mitandao ya kijamii kwamba walileta application zao za umisi, nikaingia humo katika Miss Tanzania Organization, waliweka katika Miss Ilala ushiriki mwaka huu 2021. Nikaingia Instagram katika peji zao Miss Tanzania Organization, nika apply, nilivyo apply wakanisajili kuwa mshiriki wa Miss Ilala 2021.
Okay, sawa. Baada ya kuingia kwenye Miss Ilala 2021, kitu gani labda ulikigundua tofauti na kile ambacho kabla ya kuingia kwenye mashindano ambacho umekiona ukasema wow?
Kitu ambacho nimekigundua, kwanza kabisa naweza nikasema nimekigundua kama kitu kwamba kupitia ndoto zangu pia naweza nikasema ninaweza, nimegundua kwamba ninaweza masuala ya urembo na umisi.
Tungependa kujua msanii ambaye unamkubali kwa wanadada ambao wanafanya vizuri, ambao unamuona huyu ni msanii wangu upande wa maisha na wa mafanikio, ni yupi labda?
Msanii ambaye ananivutia katika mafanikio, msanii anaitwa Shilole. Shilole binafsi ananivutia, ni msanii ambaye mpambanaji, msanii ambaye havunjiki moyo, ni msanii ambaye mchapakazi. Kila siku kadri siku zinapozidi kwenda tunaona mafanikio yake. Pia Shilole kama Shilole ni msanii ambaye ameanza toka huku chini kabisa, tulikuwa tunaona alikuwa muigizaji, alivyotoka kwenye uigizaji alikuwa anajishughulisha na vitu vingine kama kuuza nguo. Alivyotoka hapo akaja kuimba, akawa na mpaka sasa hivi ni msanii. Alivyotoka hapo tukaona akajihusisha katika ujasiriamali, katika mgahawa, amefungua Shishi Food. Pia tumeona jitihada zake na mafanikio yake katika kubrandi biashara yake. Ameweza kufanikiwa kufungua ofisi nyingine iliyopo Dodoma, Shishi Food. Pia binafsi mimi kama mimi ananivutia, napenda ushawishi wake kwa vijana. Sisi tunatakiwa tumuige, tuwe kama yeye, mfano mzuri, na tusife moyo kama yeye, tuwe wachapakazi, tuwe tuna juhudi. Katika akili yetu na ufahamu wetu huo unatupa vitu fulani tunatakiwa tu perform, tu hustle katika maisha. Kwa hiyo ni mtu ambaye kiukweli ananivutia na ninampenda sana. Yaani endapo hata nikapata chance ya kukutana naye Shilole, na kama unanisikia hapa sasa hivi, kwa kweli naweza nikasema ndoto zangu zitakuwa zimetimia katika kukuona wewe kwa ajili ya upambanaji wako.
Sawa, nadhani Shishi Baby akiona hii na tutafanya mpango labda siku moja upate kukutana naye. Lakini tukija kwenye upande mwingine, kwa wasanii, kuna wasanii wanafanya vizuri, wengine wanafanya vibaya. Tunataka kujua maoni yako kwa msanii ambaye unamuona huyu bwana huyu hapa anazingua hapa. Yupi?
Kwa mimi binafsi msanii ambaye naweza nikasema anazingua, naweza nikamtaja Gigy Money. Gigy Money ni mdada mrembo, ni mdada mtanashati, ni mdada ambaye mchapakazi pia, lakini kuna vitu ambavyo anavyovifanya Tunatakiwa tumuige, lakini kuna vitu ambavyo havitupendezei sisi kama sisi tunapoona vitu vyake au jamii nzima haitaki kumuiga anapofanya mambo yake, kama vile mavazi yake, the way anavovaa vile. Naweza nikasema labda ukorofi wake katika mitandao. Ndio unaweza ukamkorofisha akakuzingua, lakini uzinguaji wake unakuja katika yani muonekano tofauti. Ni mtu ambaye yani ni mwepesi sana yani kuchukulia jambo kiharaka sana. Ni mtu ambaye mkorofi kwa kweli. Yani ninamshauri mimi kama mimi Gigy Money, dada yangu, naweza nikasema labda kwa ushauri wangu punguza ukorofi. Yes, itakusaidia pia.
Sawa, nadhani atakuwa amekuelewa akipata kuiona hii. Ukipewa dakika kadhaa labda uongee na wale ambao wana mtazamo tofauti, ambao wanadhani labda kwenye mitindo au sanaa hii ya urembo sio, ni kama uhuni fulani hivi kwa watoto zao, wanakuwa wanaambia hapana, sitaki wewe hivi. Ukipewa dakika kadhaa unawashauri kitu gani?
Mimi kama mimi nawashauri jamii yote inayonizunguka na wanaonitazama sasa hivi, urembo sio sehemu ya uhuni. Urembo ni sehemu ambayo ni fursa mojawapo katika kutimiza ndoto zako na kuhakikisha unapata kitu fulani na kuinua kipaji chako na kutimiza ndoto, kuhakikisha unaishi katika maisha mazuri. Pia naweza nikasema, unasema urembo ni kauli mbiu ya Miss Tanzania inasema urembo ni heshima. Kwa sababu gani? Mrembo kama mrembo anapotoka katika mashindano anatakiwa apambane na isaidie jamii katika muonekano chanya. Naposema muonekano chanya, unaweza kutoka hapo ukaja kuwa ambasada wa makampuni tofauti kutokana na tabia yako. Unaweza ukawa kiongozi mkubwa wa siasa. Naweza nikasema katika kuhakikisha na kupambana unasaidia na kusapoti jamii. Nikitolea mfano kama hawa warembo waliotoka katika tasnia ya urembo ya umisi, naweza nikamzungumzia Basila Mwanukuzi. Basila Mwanukuzi ni alishawahi kushiriki Miss Tanzania kipindi cha mwaka 90 na kitu, 98 au 99. Yeye alikuwa Miss Tanzania. Pia mbali ya Miss Tanzania amepewa uongozi wa kuongoza kuwa DC wa Korogwe. Kwa hiyo ni chachu moja hapo ambayo tunaona. Hao mbali tunapoona urembo ni sehemu ya uhuni, lakini hapana. Hawa warembo hawa wanatoka kuwa viongozi. Nikimzungumzia Jokate Mwegelo, ni alishawahi kushiriki tasnia ya urembo, pia sasa hivi ni DC wa Temeke. Kwa hiyo tunaona wasanii hao hao, warembo hao hao wanawakilisha jamii vyema katika urembo wao.
Kwa dakika zilizobaki, neno gani la kuambia wale ambao wanakufuatilia muda huu?
Naweza kwa maoni yangu naweza nikawaambia kwamba jamii kama jamii inatakiwa ielewe katika mifumo tofauti tofauti, ikiwemo katika mfumo wa kuchukulia urembo ni sehemu mojawapo ya heshima. Tunapozungumzia heshima, mrembo anakuwa anapata fursa mbalimbali, anakuwa jamii inamzunguka, anaweza kuperform na kutimiza ndoto zake ambazo alizokuwa nazo huko mwanzo. Pia kama pia maoni yangu mengine naweza nikasema wadhamini kama wadhamini, wito wangu naweza nikasema mjitokeze kwa wingi kuweza kusaidia mashindano yetu haya yanayoendelea, mashindano yote ya Miss Kanda, Miss Tanzania na kuendelea na Miss zingine, kusapoti vijana warembo, kuhakikisha wanakuwa na ndoto zao, kufikisha katika ndoto nzuri, kuinua vipaji vyao. Kwa hiyo nilikuwa naomba wadhamini kama wadhamini mjitokeze kwa wingi ili kuhakikisha kusapoti vizuri mashindano ya urembo kufika katika hatua nzuri.
Sawa, kwa wale ambao wanataka kufuatilia, labda wanahitaji ushauri na vitu vingine kuhusiana na urembo, labda wanaweza kukupataje kwenye mitandao ya kijamii, Instagram na sehemu nyingine?
Kwa mimi wanaweza ukanipata katika mtandao wa kijamii wa Instagram, wanaweza ukanipata kwa official Zulfa Hamisi. Yes, utaona kuna Tuna kila kitu kimejionyesha pale. Ni Miss Ilala contestant mwaka 2021, 2022. Pia ni modo. Kwa hiyo kuna vitu fulani pia navifanya kupitia mtandao wangu wa kijamii.
Nikushukuru sana.
Asante sana, nashukuru nawe.